Tigotene tiki.
Ewe.
Na tiki tiki neveri.
Come on.
Gokwenda tigote na tiki tiki neveri. Gokwenda tigote.
Good morning, good afternoon, good evening, whatever time you're viewing this video, let me take this time nikukaribishe kwa MVP with Karibi. Here is where we have conversations with musicians, actors, entrepreneurs, and anyone who is making a difference in the society. Sasa tuko hapa pahali pazuri sana, pako na hewa safi, panaitwa Moran Lounge, hapo Kiambu Road, hapo kwa T Junction. It's right there. Are you into barbecues or outdoor, or you're just tired of staying in the house due to the pandemic? This is the place to be. Could now today we have a guy who is making marurumes in the industry. Anarurumia hivi mpaka tunarurumeka, tunasikia oh my God, ocio no etagwo atia. So he's here with us. He is none other than Jose
Katumbi de Mokurugusu.
Kwero atia?
Tina uru.
Karibu.
Good to see you, mazi.
Good to see you too. Ai ai ai.
Mazi.
Ehe.
Nĩgwata ingĩkwa.
No rĩu rĩ gũtingĩkĩhotekeka.
Eh? You know I've been longing to see you or to meet you on stage.
By the way, we've never met in person, have we?
Imagine.
Tiki.
Ni very.
Ne tiki tiki ne. Ui. Niĩ reke ngwĩre. What ni rĩu kuga nĩ tiki nĩ kuga atĩa?
Ai. Kuga nĩ tiki. As in a tick.
Niĩ njũĩ, you know our days, back in our days, tulikuwa tunasema ni Nike.
Ni Nike.
Ni Nike.
Ehe.
Oh, umekuja na lugha ingine nasema ni tiki.
Ni tiki. You know this industry, Karibi, it's about creativity.
True.
So you have to, msanii ni mtu wa ku make difference.
Yes.
Okay? Msanii ni mtu wa kuleta vitu ambazo hatujazoea kusikia.
Nĩma.
To create, you know, and you know, try to come up with something that can make the society ask or change.
Yes.
Yeah.
He, niĩ reke ngwĩre, I listen to your songs and I'm like, ũcio no Mũkenya. But ndaigua Gĩkũyũ ngauga, oh yeah, ũyũ nĩ mũndũ wa house.
Yes, nĩ mũndũ wa nyũmba.
Mũndũ wa house.
Mũgĩkũyũ Karinga.
Rĩu rĩ, nĩkĩĩ kĩratũma wĩine linga, okay, kana your style of music ũrĩtaga We comment hapo kwa section kama umeelewa mukuru Mukurugucu.
Mũkurugucu. Mũkurugucu. Seriously, we Mũgĩkũyũ, ĩndĩ wĩ Mũgĩkũyũ?
Nĩguo ĩ.
Ndũĩ mũkurugucu nĩ kĩ?
Aca.
Ah, kari wacha kuniangusha, wacha kuangusha jeshi cia kũgũithia jeshi.
Ta njĩra ma.
Mũkurugucu. Ndũrĩ warĩa mũkurugucu wa Ngarĩ? Karibi. Really? Kwanyu nĩ kũ?
Ndarĩria ma. Gwitũ nĩ Mũrang'a.
Ah, nĩ bonta we rika rĩa Cereraki.
Aca. Aca aca ndirĩ wa Cerelac.
Mũkurugucu nĩ rĩrĩ, it's a Kikuyu traditional food. Ama ci cama mũno. Nĩ gĩtheri simple, gĩtheri gĩa kawaida kĩa mboco. Mbembe na mboco.
Oh, ehe.
Alafu gĩgekĩrwo kahũrũra. Gĩtheri na kahũrũra.
Period.
Period.
Eh.
Gucania ũguo.
Rĩu nĩ koguo.
So the kĩũria kĩa kiuma atĩrĩrĩ, I like what is it? Eh? So musically it's like you take a lingala or like rumba and then mix with a bit of benga, Kikuyu, Kikuyunize it.
Yes, yes.
Mugithi uko ndani una kurugushani.
Hey. You are very unique. Let me just say that.
Thank you. Thank you.
Where did this mukurugusu come from?
Mazi, story refu.
Tupeleke tu Darien.
Do you know what? Huh? I had this idea of mukurugusu, but I didn't know the what how to call it.
Yes.
But I had the idea long, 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 long time ago before I got to even get into music. Okay, I knew I'm an artist.
Yes.
I was an actor at National Theatre.
Haya, kamae, okai natina gũkũ ndĩ.
Ndio noko wale sade tu.
Ati atia. Ehe.
Mimi tulikuwa tu National Theatre na kina Churchill.
Oh, yeah, yeah. Okay, I didn't know that.
But I was very young. Tupatanga kina Churchill na kina Bukeko the late. Watu wengi sana na waonanga kwa social media, kwa billboards, nashangaa, ah, wasee bado wako. But I was very very young after school.
Yes, high school.
So I was, yes, I was doing, no, yeah, high school, yeah, Yeah, secondary school.
High school.
So I was doing set books.
Guy, hata umefanya set books.
The River and the Source.
Mwathani. Atiriri, enye ka hujapitia set books mi. I don't know which story you're telling.
Yeah, I was an actor, National Theatre.
This is impressive.
So, funny enough, I knew I had something. And then I got to get into music through the rumba bands. You know, akina Super Mazembe. That's when I got the chance. But before I was just going to attend the shows.
The shows, just like a customer.
and see, Yeah. But I was into it. Hao walikuwa wananijua na kutaka kujua lugha na nini. So, but again, later when I got into music, because tulianza maband National Theatre, I had a band. Do you know where I was discovered?
Where were you discovered?
Or where I discovered myself?
Yes.
I told myself, okay, kwa hivyo kitu inaingia kwa kichwa, sio mchezo, inaweza. Alliance Francaise. I was discovered the same place Sauti Sol was discovered.
Oh, yes.
They were ahead of me like 2 years. We were discovered in 2008.
Yes, nĩ ndaririkanaga ndamonaga na hau nja parking-inĩ makĩina tũrwĩmbo twao na kagita.
Yeah. You know, do you know Makadem?
I know Makadem.
Susanna Owiyo.
Yes.
Madam, mwitaje? Idi Achieng.
Idi Achieng unamjua?
Ooh, she's the one who auditioned me.
For real?
I went for the first audition in 206. Nikaambiwa 207 by Achieng Abura.
Oh.
Achieng Abura kaniambia, Gathobe.
Alikuwa akuita Gathobe.
Gathobe, you have it. But go and work hard. Not that you can't.
Yes.
But you have something, but go and work hard.
Yes.
Haki niliboeka guy.
No reke ngwĩre, those artists acio a tene arĩa acio marĩ established tene, mangĩakwĩrire kaũndũ, you take it home and you work on it.
Exactly.
Yes.
So I went this 208. After 207 nikaenda nika work hard. 208 I came.
Yes.
Achieng Abura hakuwa, ni Idi Achieng na Katana Harrison na watu wengine hapo siwakumbuki, but ni wasanii wanajulikana.
Guys, Idi Achieng, Achieng Abura, those are artists who majored in Afro-ish, rĩu tũkũciĩta atĩa nyĩmbo icio ciao?
Inaitwa Afrofusion.
Afrofusion.
Yes.
Even Achieng Abura was a Kora Award winner.
Yeah.
Idi Achieng is an amazing vocalist. She does amazing songs. Kama hauwajui, please go and check them out.
So much. Yeah.
These are local talents that are wako and they are genuine.
Yeah.
Ũguo waigua tũkĩmagweta haha rĩ, nĩ andũ mekuo mũno.
So much. Very professional.
Yes.
Hao ndio walini audition. That's where I got the footing, nikaanza kugrow. Then nikaanza band. Mazee unachapa mashow. I would cut race for Eric Wainaina. Yes.
No. You.
Yes, the club, what do you call Club Africa hapa na nini? Siku hizi inaitwa Galileo siku hizi.
Ile ilikuwa pale Museum. Ehe.
Si ndio Galileo siku hizi.
Ndio hata ilikuwa ikahama tena.
Sasa hapo tumejaribu kumechapa mashow nini ma interview. Ushafanya interview Metro FM wewe?
Tete.
Metro FM the former, siku hizi sijui hiyo frequency ni gani sasa?
Ilikuwa huko KBC bado.
KBC, yeah.
Yes.
So nikaacha music mazee, nikaenda Gishagi mimi nikatulia huko.
Kwa nini? Why did you give up so fast?
Hey, mazee, life ya music Nairobi ni noma.
Si mchezo.
Na saa hiyo, saa hiyo Mugithi ilikuwa down kidogo.
Haiko imepanda venye imepanda saa hii.
And then you know Mugithi ilikuwa inaonekana ni kama
Ni down, iko huko tu.
Wote, yani ni
Those days, reke ngwĩre mũndũ wathikagĩrĩria mũgithi kana wainaga mũgithi wĩ kũu marevo-inĩ ma Eric Wainaina wonaga rĩu aya nĩkĩ mareka.
nĩkĩ mareka. Exactly. Exactly. Nice.
I feel you. I totally feel you.
So ile ngoma zilikuwa juu na Kimanyake all sizes, Manyake banjuka tu weka tu.
So that's to say you're very, very versatile.
Hey, I'm very versatile. So but imagine if hata wakati huo nikifanyia nikakati Eric Wainaina, hata hizo wakati nilikuwa na feel oja, mimi napenda Lingala, napenda rumba, inanijenga, but I would feel no, how can I can never be a Congolese.
Yes.
I need to identify myself as a Kikuyu.
Yes.
How can I? But pia nilikuwa nasikiza Mugithi kwanza, yeye Salim sasa. Ilikuwa juu sasa hiyo wakati Mugithi Salim Junior nilikuwa nasema.
Junior. Yes.
Hii ilikuwa tamu. Nilikuwa chiki mpaka Wajaka wana enjoy. Wana enjoy sana.
Wana sana.
So I was thinking, hey, mazee ni tamu. How can I do a Kikuyu but it sound pia tamu?
Yes. Yes.
Hii ilinisumbua. So I had to learn guitar.
So I went back to the Shags, nikaanza kujifunza guitar.
So let me take you back kidogo. Before you decided to go to Gĩcagi, show ici ciothe wekaga ici makatini raising na nakũ na nakũ, nĩ kuga ndwarĩhagwo kana nĩ atĩa gwathiaga?
Kuja curtain raise ujiuze.
Ruga. Come and sell your name.
Ũrakĩhũra makobi na nginya ũmũthĩ no twĩragwo ũguo.
Na mama.
Ona ũmũthĩ no twĩragwo.
Aki.
Iyo ũmũthĩ wĩragwo, we Gatumbi, we come. Unajua bado unajiuza.
Ngai. Na rĩ hĩndĩ ĩyo you have to eat, you have to transport yourself to the venue, you have to perform.
We chukua hiyo.
Nĩ atĩ andũ a Ngai kuuza jina.
Na uko na band saa hiyo.
Ngai.
But we were very promising. Ukienda archives za NTV in 208 utatupata huko. Do you know alikuwa anaitwaje? Tim Jiro.
I know Tim Jiro.
Alienda wapi? Long time before I heard of him.
Yeah, it's me too.
He was the one who was emceeing our performance live on TV because we went mpaka final. Hiyo show ya nini, Alliance Francaise, Embassy ya France. Tukaenda mpaka final, we were televised live. We perform as in there was a time I went to Alliance Francaise. Like you said, my first song, wakati ni decide niingie sasa ni record my first song nikiwa serious. My first song I did in 2007, but ilikuwa tu ya kujaribu. Still in Kikuyu. I never sang in Kiswahili. Ya pili nikaimba 2012 Kiswahili kidogo, ilikuwa inaitwa Mani Mashinani. Ya tatu saa wakati niliona sasa niko fiti and I know what I'm doing. 2015 when I decided my first video I did at Alliance Francaise. And I went there and I met the ambassador. And I told him, "I am your product. Lazima unipatie venue nifanyie huku free video."
Kujichocha nayo.
Ah, really? Yeah. Aliambia mtu wa archives huko library, unajua wanakuwa na archives mpaka za mavideo. Walinitafutwa.
Mpaka ukapatikana.
Nikaonekana, yeah, this guy is he was discovered here. Nikapewa Alliance Francaise nifanyie video the whole day venye nataka. Kiangalia Mutu Nyumba, the first version, because kuna version mbili. Tulifanya Alliance Francaise huko ndani.
Haya, rĩu rĩ nĩ wainũka gwĩbundithia ngita. Koguo nyĩmbo ici waina between 2020 208 and 2015 niwe unajichezea gitaa?
Okay, aca rĩu ona ndiũĩ ngita rĩu hĩndĩ ĩyo rĩu ndĩna bandi nĩ ndĩrageria gũthiĩ tũcũgũ curtain raise, ndiramenya ndĩrenda kũina kĩ, ndiũĩ kana nyine Lingala kana nyine Afrofusion ta aya matu auditionaga Achieng' Abura kana njĩke atĩa.
Achieng'
Rĩu ningĩ mũgithi ndathire mũgithi ngaigua nĩ ngũruta rwĩmbo rwa mũgithi ngaigua ta ngũkua.
Nĩ ũndũ nĩ wambĩrĩirie levels cia music o harĩa.
Na rĩu ningĩ ndendaga rĩrĩ, me, I like composing. I'm a composer. I believe I'm a very good composer. Ideas mob sana, so I want to activate them. I want to see people appreciating my creativity.
That's true.
So wakati niona imekuwa ngumu, I went back to Gishagi to research.
To regroup and re-strategize.
Yes, search myself. Nikaanza kula because kuna kitu nilikuja kurealize, like kama Salim alijiidentify na one man, akanachukua ngoma anaichange na ikakuwa ni mugithi na ni hivyo. Wakati wakina Waganangu ilikuwa tu ni kama tu kama mchezo, but Salim aliweza kuiactivate kuwe sasa ni genre
Nĩ tondũ nĩainaga nginya rumba mũgithi.
So nikaona for me to be able, 'cause hata nikitaka kurekodi ngoma yangu nikiingia studio, for me to convince a producer venye nataka, I have to demonstrate first. So mi nimeingia kwetu Mai Mahiu, nikaanza sasa gitaa, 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 community church nini, kufunza watoto, kujifunza, kufunza watu nini nini. Nikaanza sasa ku activate my ideas, put my songs together, kutengeneza songs, composing. You know there's composition. And let me tell you, when I went to for my first song, Mutu Nyumba, nikiwa serious sasa, huyo producer aliniangalia hivi akaniambia, "Wewe, wewe kichwa yako si poa."
Hebu tuimbie hiyo song yako ya kwanza uliimba. Your very first song.
My very first?
Yes.
Ya 207 ama hii ya 2015?
Hiyo ya 207 hiyo.
Ngai, nĩngũririkana getagwo Kanyoni wa Ng'ethe.
Tuinĩre kau.
Mũrimũ ũyũ ndũ discriminataga, mũrimũ ũyũ ndũĩ kala, mũrimũ ũyũ ndũrĩ ũmbaguzi na ndũĩ rangi.
That's a beautiful song.
Kanyoni Wa ng'ethe ndũithaithe na wonwo ndũrĩwa, kanyoni wa ng'ethe ndũithaithe na wonwo ndũrĩwa, na wonwo ndũrĩwa, ndũre Kudi kudi.
Come on.
Kitu kaa hiyo sikumbuki sana.
Rĩu rũu warũteire kũ kama iko kwa shelf?
By the way, By the way, song bado iko kwa nyumba.
Inafanya nini kwa nyumba? Inafaa kuwa huku nje tuisikie. It's a beautiful song.
Ilichezwa, by the way, ilichezwa that time the only vernacular radio station was Shore FM. Na ilichezwa, ilicheza cheza, but ilikuwa refu mazee, 8 minutes.
Oh yeah, tunajua rumba zinatekingi 20 minutes. Hapo tu mdogo mdogo, muziki bila jasho.
Yeah. But now the problem ni, you know, always the first time when ukienda studio unafanya song but unapata in terms of quality haukuweza kuresearch.
Oh yeah.
Pengine quality si poa, but ilijaribu si mbaya, it can be broadcasted.
Okay.
Yeah.
Okay. Haya, rĩu tuinire gaka wainire 2015.
So 2015, 2015 kuna ingine ya 2012 ilikuwa Mani Mashinani.
Okay.
Hiyo ilikuwa tu ngoma ya yani ile tu it's like a patriotic. I had tried a Swahili.
And then 2015.
You see the gap mazi. Kujaribu kujitafuta.
Akia nani. Guys, You want to be a musician, it's not an overnight affair.
you're not doing it for the sake of doing it. Yeah.
It's a process. It's a journey. Now let's go to 2015.
2015.
Tuhutirie kau ka 2015 kidogo.
Motu Nyumba. Hiyo ndio song nilirekodi na kifua. Nikijua hii lazima niingie. Lazima watu wajue Jose Katumbi.
Lazima watii.
Eh. Mbeca icio kwendaga kũngũrĩra mũcuba igana rĩu ũkwendaga kũngũrĩra kĩrũrũ mbeca icio ũkwendaga kũngũrĩra yokozuna kĩbaũ kĩu ũkwendaga kũngwatĩria kĩrung'o nengereria nyongerere thiĩ ngarĩhe mwothi nengereria nyongerere ngũrĩre ciana mũtu nengereria nyongerere thiĩ ngarĩhe mwothi nengereria nyongerere ngũrĩre ciana mũtu ndĩrabatara nĩ nyeni nyũmba nĩ mũtu nyũmba ndĩrabatara nĩ ciana nyũmba nĩ mũtumia ndĩmweterere ũũ na ndĩmũcerere mũno ĩ ndĩmweterere ũũ ndĩmweterere mũciĩ ndĩrabatara nĩ nyeni nyũmba nĩ mũtu nyũmba ndĩrabatara nĩ ciana nyũmba na matumia mũrata wakwa kotangĩtuĩka mũrata mwega mũrata ũyũ witũ nawe ũtuĩke wa gũtũrania ta njĩra ndũngĩteithia mũndũ no kũrie bũrũri tiga kũhe ng'ano cia ũrĩa mũraraire mũkĩnyua gwakwa tũraire tũtiĩ na twatinda tũtie iyo naguo tũtie iyo naguo tũtie mtondo tũtie mtondogo tũtie hata kesho na kesho kutwaje Nĩrabatara nĩ nyeni nyũmba nĩ mũtu nyũmba ndĩrabatara nĩ ciana nyũmba.
Ate Tũtie. Oh my goodness.
Kitu kaa hiyo sasa. Mũtu nyũmba.
Niĩ reke ngwĩre rwĩmbo gũthakara rwĩmbo kwagĩra rwĩmbo rũu rwa YouTube.
Eh, ai, nani ajui hiyo ngoma?
Atĩrĩrĩ andũ a Ngai, if you have not heard or watched that song on his YouTube channel, go view it. Yes, subscribe to his channel and then rudi hapa tuendelee, si ndio?
Yes.
Yes. So Yes.
Jose Katumbide pale YouTube. So that song when nilirekodi hivi nikaachilia.
Ehe, so, now
Nilifanyiwa video na msento wa Rich G ATL. Msee modern modern anafanyanga wasanii wa hawa mainstream.
Yes.
So iliweza kupenya penya kwa unajua ngoma zangu kwanza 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 kuchezwa KTN radio, kwaje kuna kulikuwa na radio what KBC, Citizen,
KTN.
Kama ni TV ni KTN, NTV Z, then radio Citizen TV hizo tu.
Yes.
Kulikuwa na maredio mingi sana za Kiswahili zilikuwa zimetokelezea. So mi siku moja nilipata call Churchill, mazi, umefanya hii ngoma ya Lingala Kikuyu eh. Hey. When Papa Wemba died,
Yes.
it was around the same time, 2016 now, cause nishatoa ngoma, nimestruggle nayo ki audio ndio ichezwe, then sasa nifanye video.
Yes.
2015 ka 16 ikatupata pale. So mi nikaenda Churchill Show.
Wait, ngoja. Churchill, Churchill mwenyewe ndiye alikupigia simu?
Yes, he called me.
Those are goals.
Alikuwa ananijua.
Eh, okay.
Remember tulikuwa National Theatre.
Theater, oh yes.
But long time before alikuwa anajua napenda Lingala na kudance na nini. So akaniona, huyu msee namjua. So when Papa Wemba died, the Churchill Show edition was about like celebrating Papa Wemba's life as a musician because he's popular in Kenya. Na pia shakam Churchill.
Yes, he was. Kabisa.
So they wanted somebody who have been influenced. They were targeting on like, they were focusing on like how has the Congolese music influenced the Kenyan music industry or the people, you know, the showbiz industry.
influenced I see. I see.
So he thought this guy can fit because he speaks Lingala.
Yes. You speak Lingala.
Ah, I speak better Lingala than Swahili.
Are you for real?
Oh, nazoebisa yoki.
Tera andũ aya ma subscribe na Kĩlingala.
Balobi kombo na nga José Katumbi de système mokuru sology. Lelo kaka lelo bokende bosabone na channel chaîne YouTube ya Karebi MVP na kati ya YouTube.
MVP.
Yani bosabone, you subscribe. Bosabone, bosabone, bokoto, bokoto, yani mwingie mwingie.
Bokote.
Bokoto.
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 Watu wa Murang'a.
That's Jose Katumbi de for you.
What? So, wait, how did you learn? How, where?
Hata sijui. I don't know. You know, music when it's real, when it's flowing in your like you have a very good voice.
In your system. Oh, thank you.
Oh my God.
Thank you so much.
When I heard you, I'm like, guy, oh, you are no Mũgĩkũyũ. Hey, hallelujah.
Thank you.
You know, I'm sure you didn't go to school.
I didn't. Honest to God, I didn't.
Ujipata unajua music, you know what is music, you know what is singing.
Yes. Yes.
Unajua kuna kuimba in small letter na kuna kuimba in capital letter. You just found yourself.
Yes.
So mimi nilijipata kwa hizo au Makongolese, najipata na research pole pole. Kusema hivi ni kusema nini? Inaingia haraka haraka. Na pia kusikiza hizo ngoma, kufanya research, jipata inaingia.
Niĩ nĩ ndutĩte wĩra na Akongo for 4 years. From 2009, 2009, 2010, 11, 12. For 4 years I worked with Rocky Bila na Kasongo arĩ o kuo. No ndiarĩ na interest ya kũmenya Kĩlingala ũrĩa we ũmenyete.
Ile Rocky Mbila ni nani? Unajua Rocky Mbila hao ndio walianza kunifunza music na Lingala.
Hapa mpaka anacheza gitaa na meno.
Rocky Mbila, Bilenge muzika ya kina nani, anaitwaje, Le Sasa Joker.
Yes. One.
Hao wananijua sana.
One.
Huyo Rocky Mbila wakati nitoa hiyo ngoma, he called me. Ananiambia, Jose, ozokanisa ngai, ozorappeler nga eza Rocky Mbila guitariste.
Ewe.
Nayoki nzembo nayo kitoko, merci beaucoup na sepeli petit na ngai.
Merci beaucoup, nĩ weka wega mũno.
Sema, yani umeimba vizuri sana.
Ah, merci beaucoup, ni thank you.
Yeah, thank you. Yani ananiambia yani nimesikia ngoma yako na nimefurahi sana, I'm very proud of you.
Wow.
Because ananijua nikistruggle kule.
Yes.
I was even working as a journalist in Shore FM, translating Lingala to Kikuyu.
Ngai. Atĩrĩrĩ.
Kwa sisi tumetoka far.
Ndumu kũraihu.
Yeah.
Wacheni Mungu aitwe Mungu, please.
Yes. Yes, nilikuwa nafanya kazi Shoro. When hata Inooro haikuwa imekuja. Twabutirwo wĩra Coro. And I'm very proud saying this because it's true. Twabutirwo wĩra Coro, thirikari ya Kibaki yaingĩra 20 20 203. Nĩ wathiĩ KBC?
Nĩ ndĩ ndathiĩ.
Ũgĩthiĩ Coro wambataga stairs.
Ĩĩ.
Tũikũrũka hau ũguo rĩ. Na ndirĩ twaihũra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, mami ndirĩ na mbĩa. Nderire gĩbaũ, akĩnjĩra ndarĩ. Kuma hĩndĩ ĩyo ndakio kũmuona kĩrĩa. Ndamwĩra ahe gĩbaũ nyinũke.
Yes.
Akĩnjĩra ndarĩ.
Ĩĩ.
Ndirikana nginya ũrĩa ekĩrĩte kaunda suti ĩngĩ ekĩraga gathirĩ ka thĩinĩ. Tumetoka far hivyo kare.
Wow.
So I was working there. So where were we?
So why were you fired in Shoro, from Shoro FM?
No, they changed the policy. After Kibaki came, the administration ili change parastatals, wakachange ma CEO sana.
Ah, okay. Oh. Yeah, okay, Hey.
Then like many programs were scrapped off because they were like redundant, you know.
Yes.
So waka reduce my artists because me, I was like not a full presenter, but as a sporting artist.
Yes. Ehe.
So after Mtu Nyumba sasa tukaitwa Churchill tukaenda, nikaroga. Ukienda YouTube utapata show yangu nikifanya Churchill Show.
Yes.
Nilifanya ngoma inaitwa Kao Koko Korobo by Papa Wemba.
Mi hiyo lugha, aki hiyo lugha. Hebu tuimbie kidogo.
Je suis manike, tu es manike, elle est manike, nous sommes manike, vous êtes manike, ils sont manike. Babu kakili bale ya kaluji na ya kome papla ifale na telema na ngogo na ndule wana mbila mila fale masta batindika ye petika bendana mbuta azwa lupemba azwaki boba Versace bamiyake bayama moto influence kudaye.
We.
Papa Wemba, ukienda pale utapata nikiimba.
Na unatamka hiyo maneno vizuri kabisa. I'm sure hata kama kuna Mlingala na meta wote a Congo.
Congolese.
If there is one Congolese, fan wa Congo, habari zenu. I'm sure hawatakutoa makosa because you're so, yani uko crisp na hiyo lugha. Amazing.
So being an artist, you need to be like a real simple.
Yeah, ona nĩ nyinaga nyĩmbo cia South Africa, ndiũĩ nĩkĩ maugaga, but you have to deliver.
Exactly.
You have to.
Yeah.
Now let's fast forward to Netikitiki Neveri. Ukwenda tigote.
So nilipofanya Mutu Nyumba, hii ni Lingala style. Nikaona okay, kuna venye inachezwa pia Kikuyu, lakini kuna venye hawaelewi maneno vizuri. Kwa pia Kikuyu yangu ni
Ni uptown bado.
Bado kuna venye hawaingii. So nikasema, what if I do something which still I had an idea kitambo, nifanye Mugithi but rich. So nikafanya Team Mafisi. Ushasikia Team Mafisi?
Mafisi Let's.
Nindarega niĩ ndingĩhota.
Ah, ina.
Nindarega niĩ. Ĩ atĩ nĩ kaba ĩ gũkua nĩ ng'aragu niĩ nama gũkĩra gũteithio nĩ mũndũ memba wa timu Mafisi. Andũ a thĩ no tiega rĩrĩa ũrĩ na thĩna ĩ nĩguo monaga kamweke karĩbi ĩgagũkũhũthĩra ũru. Acio nĩo timu Mafisi, acio nĩ members a timu Mafisi. Nĩ ndarega niĩ ndingĩhota.
Aya.
Nĩ ndarega niĩ timu Mafisi, nĩ ndarega niĩ ndingĩhota nama, nĩ ndarega niĩ timu Mafisi. Then so timu Mafisi, the idea was niimbe timu Mafisi, niimbe song ya Mugithi, beat ya Mugithi, ta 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 ta. But niongeze ikuwe rich in terms of beat faster, na pia niongeze vitu zingine ndani like Mugithi wanachezanga in three keys.
Bass guitar.
Hiyo ni Mugithi for you.
Full, like complete.
so mimi But nikasema nitaongeza key moja zikuwe tano, minor key. Nĩ ndarega niĩ ndingĩhota, nĩ ndarega niĩ. Zinakuwa key tano. Never been done before. So nikafanya hivyo, nikaingia inasikia inaingia poa. Nikawekelea timu Mafisi. Hallelujah.
Kushika nayo. Kushika nayo.
Ngĩra Ngai nĩ thengiũ.
Nĩ thengiũ.
Mafans makĩingĩra. Rĩu air play to ma performance ũguo na kĩ. Ngĩona rĩu nĩ hega.
And I still believe like hujapata wale mafans unafaa kuwa nao as we speak, because I think you're so talented. Your music is so quality. Your videos are so amazing.
Thank you.
Hata sielewi kwa nini hauna 1 million subscribers kwa YouTube channel yako. Kenyans, kindly go to his YouTube channel, Jose Katumbide. Subscribe and support him. Unasikia? Wewe unajisikilia. Talanta ndio hii hapa. Can we support our own? Haya, ni waina team Mafisi. Haya, from there you went
Rĩu team Mafisi rĩ, ngĩmenya o ndaingĩra ĩ, nĩ mwanja kuona rĩu Katumbi nĩanjia gwĩta tũmacow ũguo rĩu, tu interview ũguo nĩ hega rĩu. Nĩ mafans nĩ manjia gũka. Nyĩmbo nĩ ira requestwo. Rĩu ngĩmenya rĩu style ĩrĩa ndekĩte ya mbere ya mũtu nyũmba nĩ hĩndĩ ngũigĩrĩra rĩu. You know, I think it's about strategy. As a musician you have to try and strategize. Ona tukihoya na tukira Ngai nĩ thengio tondũ nĩwe maũndũ mothe nĩ ma Ngai. So you have to strategize as a musician. So nikafanya sasa ne tiki tiki ne very gokwenda tigote. Sasa hiyo ni Lingala sasa. Inaegemea pande ya rumba.
Yes. Then after
Wow. Hey.
Rĩu nĩ ruo rwacikire.
Rĩu ngĩra Ngai nĩ he.
Nĩ kahingũka rĩu.
Rĩu nĩ hahingũka.
Ta tũhutĩrie hanini.
Jose Katumbi Day. Shishi. Amũkinyokeria nĩ beri nĩ tiki ngoci mairũ nĩ beri beri tawe nĩ tiki tũmĩtugo twaku twĩ sawa nĩ tiki ona shepu yaku nĩ very very ai nĩ tiki tiki no harĩa hena ki gũkwenda ti gũte no harĩa hena ki ngwĩre tia hetigote na tiki
Ewe.
Na tiki tiki nĩ beri Gũkwenda ti gũte na tiki tiki nĩ beri gũkwenda ti gũte.
Come on.
Ne tiki ne beri ne beri ne tiki to love you ti gũte mwanake ndengo ndengo tanie nĩ aradisabu miji miji tawe wangarĩ gĩoce miji miji tawe wĩna mĩtugo mĩega miji miji tawe nĩ ũĩ kũina miji miji tawe ĩno harĩa hena ki gũkwenda ti gũte no harĩa hena ki ngwĩre ti hetigote ne tiki ne tiki tiki ne bari
Gũkwenda ti gũte.
Ne tiki ne bari ne bari ne tiki na tiki ne tiki tiki ne bari yo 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 ne tiki tiki donze ah ne tiki tiki donze ne tiki tiki donze ne tiki ũkatũina mũkurugucu mwendwa.
Wewe.
No mere na kuna ũkatũina mũkurugucu mwenda.
Wewe.
No mere na kuna ũkatũina mũkurugucu mũkurugucoloji ah mũkurugucoloji ũkatũina mũkurugucoloji ũkatũina mũkurugucu.
That is so nice.
I want you to understand na si kujichocha, even the way I'm playing my guitar.
It's not what we are used to in the Mugithi industry.
Exactly. Yeah.
Yes.
I'm not a great guitarist, but I know how to arrange my music.
Yes.
Before I get to studio, I know exactly what I want before producer aanze kuniambia sijui anafikiriaje. Tayari niko na layout ya what I want.
Yes.
So yeye tu anajazilia for maintaining originality and authenticity.
Yes. So in short, maybe in the next few years, ũngĩenda no ũtuĩke producer.
Very much.
No guide mũndũ.
Niĩ ingĩtuĩka Producer ingĩkorwo ndĩ mwaki. Ona njĩragwo nĩ ma producer to nani ngĩkiri kichwa. Producer rĩu twaingĩra studio namenyaga nĩ wĩra. Hakuna kucheza.
Ĩni akĩrĩ because most of the producers, and I'm sorry to say this, and I will say it because We might be afraid to say these things na tunaumia.
Usiogope. That is what will change the industry.
Yes, some producers, they want to do what they want. They don't want to do what the musician Producers, sikizeni musicians because you never know.
The wants.
This is something that's gonna be, nĩ ta kahũa ũrĩa gekaga atĩa.
Do you know that's something that's unique in Kenya? Let me tell you, and that's why the Kenyan music doesn't go international as supposed to be.
Yes.
When you compare Uganda and Kenyan music, hatuwezi waona.
Kwa sababu
Because, you know, who is an artist? Who is the art?
Yes.
Who is the artist? It's you.
Yes.
It is that art that is in you that is supposed to be taken out
into the music industry. Into the music.
So Producer anakupatia beat yake, yeye si msanii. You know, in Congo, in Jamaica, exactly.
Yeye ni engineer.
Thank you. Hebu shikilia hiyo.
Yeye ni engineer.
He's simple a producer, hata hafai kuitwa producer. Producer ni wewe ama ule promoter ambaye amewekelea pesa ndio urecord song, ufanye video na ndio promoter. Hiyo ndio producer. In Kenya tunafanya vitu sijui
Ni makuru, ni makuru.
Tunakurugushani ya maneno. A producer is simply a sound engineer.
Yes.
Kazi yake ni kuengineer whatever you are coming up with na ile imechezwa itoke vizuri.
Yes.
Ba sasa wewe unakam na idea, Unaimba hivi, unaambiwa hapana, imbia hivi, ana change, hakuna.
Even there are some few times, let me say this, kuna times zingine unaenda studio, alafu unamwambia, niko na hii song and maybe mimi na feel ndĩrenda ka worship kana karwĩmbo karathi kahora. Producer agakwĩra rĩu rwĩmbo rũtikũrĩa, rũtikũrĩa, ũrenda rwĩmbo rwa faster faster. Nona arakwĩra kĩrĩa we arenda.
Nĩ amba afyonza energy yaku ĩrĩa uma nayo, nĩ amba amĩnina.
So kindly, producers, listen to the musician. You never know. You never muthakĩre kĩrĩa we arenda tondũ nĩwe msanii.
But let me say a but there. We are challenging the producers to respect us, mathake kĩrĩa mũsanii arenda. But again, you as an artist,
Yes, there's a but.
You as an artist, you have to know what you are doing. You can't go to studio hujui key yako, hujui, huna vocals, hujui what exactly what you want. Hata song hujaandika vizuri, huja consult na una expect producer akupatie what you want.
That is true.
Ukifika kwa studio and you don't know what you want, the producer hata waste time na wewe. He needs your money. He's going to do whatever he thinks, akupatia audio yako uende. So mi nasemanga kama wewe ni msanii and you know exactly what you want, number one, work hard on yourself. Being talented is nothing. Talent without education, without talent ta banga ũngĩaga kũnora rĩ,
No banga.
Na kũnora banga, banga wa talent nĩ kĩ? Wĩrute indo ta ici, wĩrute kagita hanini, you train vocals, thikĩrĩria andũ, wĩthime who you are, where are you. So ukiingia kwa studio uko na confidence yako. Unajua key yako, si producer anze kutafuta key.
Ah, kwanja hau Naho,
Tayari unajua. Then ujue like what you want as Kareh B, as Jose Katumbi, who am I in the music industry?
Yes, that's a good question to ask yourself as an actor.
Then
Who are you? Ndũgathiĩ studio rĩu wanjie kũina ta Katumbi kana ũrenda kũina ta Wangari. No, no. Who are you? Ask yourself that question. And then you will move forward from there.
So ukifanya hivyo, producer atakuwa na kazi rahisi na pia atakurespect kiasi.
Yes. Now let me take you back kidogo tu. Nĩ ũkũgwetete Maĩ Mahiũ. Kũu nĩkuo wathomeire kana?
Ai, gũthoma mani no twari niĩ nĩ ndandĩka ibuku, niĩ nyumĩte kũraya ta tĩri wa Gũkĩra tĩri wa kĩoro.
Nĩtũgathoma.
Rĩu tiga ta tĩri wa kĩoro, gũkĩra tĩri wa kĩoro.
We.
Mi nimesomea place inaitwa Kiambogo, Makongo, Gilgil constituency, Nakuru County. Hapo ndipo nimesomea Mugaa Primary School. Nderetwo nĩ cũcũ. My mom is a single mother.
Oh, wow.
So when I left primary school, I came to high school in Gilgil, Kusona High School. I was a very good dancer. Unajua Group Africa na DMC? Niĩ ndiaheagwo pocket money.
Nĩndamaiguaga.
Ndaina ndoraga cukuru ngathi kũina kũu nĩkuo ndanjĩrĩirie ndeto. Leo hivi maclassmate wangu tunapatananga Facebook. Hey, no wonder wewe ulianza hii maneno wapi?"
Mapema.
Eh, this is something that you had and I can tell you for sure tuko tunaiona tukiwa shule. So kutoka sasa Coulson High School ndo nikakuja sasa, nimetoka huko, nikakuja Mai Mahiu sasa. Mai Mahiu was, my mom was living in Limuru. Limuru nĩkuo ndaciarĩirwo ndĩ gakenge haha kwambĩra. Ngĩkũrĩra ũnini wakwa no hĩo wakwa aki Kĩambogo, gĩtangwanyi.
Andũ a Kĩambogo.
Ĩĩ. Rĩu ningĩ wanake wakwa nĩ haha rĩu Girigiri na Maĩ Mahiũ. Rĩu kũgimara gwakwa rĩu biũ na gũcanũka nĩ Nairobi ndoka college. I was studying at Kenya, what do you call, Kenya Polytechnic.
Kenya Polytechnic.
Nowadays inaitwa
Nĩ acenjirie rĩtwa?
Inaitwa Technical University.
Si ndio iko hapo posta hapo former aje?
Inaitwa Technical University, sasa ni university.
Oh, Okay.
Iko poa. I was studying international. I was supposed to be a diplomat, by the way.
T T what?
I was supposed to be a diplomat.
Come on.
Yeah. Nilikuwa natarajia kuwa diplomat, ambassador wa Kenya to Congo.
Haya, haya, haya. Igua gĩthekerera.
Wa?
On that note, Diplomat na Congo.
Mwĩra wa ngoro.
So where did this swag come from?
Hii swag.
Tondũ nĩ ũrĩ swag, niĩ reke ngwĩra ona ũngĩrora video cia mũndũ ũyũ nĩ ũkũmenya hajaamka tu akaenda.
Ah, no kugeria kwendia guoya.
Aya.
Kĩkwĩra kaũndũ kamwe, Cardi B. There's something that and I'm happy. I thank people like your friend Machete.
Jose.
Hey, mazi, kuna venye kana kam kana ingia.
Kuna venye ana revolutionize Mugithi.
Eh, kuna venye kana kam.
Yes, and I love that.
Yes. Ukiangalia mpaka sasa hivi video zake zinafanya za, no Kuja Mugithi tungekaa tu hapa hivi na tufanye ka video tu hapa na ikuwe ni hivyo.
Clean.
Na kashike.
Nĩ tene Tene ngĩigua mekaga album ng'ima ya nyĩmbo ta mũgwanja kana inyanya, video mũthenya ũmwe.
Kai.
Hey.
Mũthenya ũmwe. Na niĩ ĩmwe ĩheaga stress. Mweri mũgima, hakuhĩ mĩeri 6.
Uga atĩa?
Wenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, when you are called an artist, when you are an artist, angalia akina Bob Marley, go to international, akina, angalia akina Chris Brown, akina Lucky Dube, Akina Beyonce.
Kina Beyonce.
Look at the industry. An artist is not supposed to be a normal person. You have to understand that.
Tũrĩ agũrũki, tũrĩ agũrũki.
Msanii si mtu wa kawaida na hafai kuwa mtu wa kawaida. Ona tiga nĩ thĩna, tiga nĩ gũcota rĩ, na ikĩo tuga nĩ kwendia guoya rĩ.
Ĩ nĩ ma.
No kĩrĩa guoya tũkĩendagia, we are just, vitu kwa ground is different, but when you are an artist, you have to try to show. Let me tell you, nasemanga naenda show, unaenda show, use what are you showing?
We.
Ah, si ni ukweli?
Ni ukweli. Ndirĩ ndorio kĩũria kĩu, nĩkĩo ndamaka.
Naenda, unaenda show, niko na show Rongai, club fulani. Unaenda kushow nini? Hatujaiona. Cause Samido akiingia stage, atakuja ashike gitaa na mic Na aimbe.
Kasonge. Katambe.
Mashete akiingia atafanya the same same. What is your difference? What are you coming to show? So mi na believe show wasanii wote wanafaa kuwa, na ukiangalia hata ma mainstream watakuwa, utaona venye wanafanya, si ati ni industry nakwambia wewe ni artist. So your artistness should reflect from your vocals, singing, even your cladding.
Your Appearance.
Kitu ingine ya mwisho niseme, music and fashion moves in tandem.
Hand in hand, hau nĩ njũĩ.
Cithia in tandem, tigatigana. Na nĩkĩo wonaga ũthiĩ mtaani ũkona kairĩtu gekĩrĩte kandĩkĩtwo haha Jailo. Ũrona gũkandĩkĩtwo Jailo.
One tũ t-shirt tũu kana tũhundi.
Ĩ. Hizi akina hizi mangipa za akina Jay-Z inaitwaje? Rockefeller. Si ziko?
Ziko.
Rockefeller, yeah.
It's a brand.
It's a brand, but the brand is embedded on the artist. Yes. Ndiye anai move because music and fashion moves in
together.
So when an artist akiingia stage, mnafaa kuona kitu hamjaiona.
Kweli.
Si ati unakaa tu venye nilikuona jana mtaani ndio unakuja leo.
Atirĩrĩ we, andũ nĩ methambe.
No, si kuchocha ama nini.
No, but it's true, it's very, very true.
Ukuwa msanii, try very much to be different in your own way and try to be different, okay, musically, and then try to be different from the normal people. Msanii hafai kuwa mtu wa kawaida.
O harĩa tugire atĩrĩrĩ, ask yourself, are you?
who Am.
Who are you? Ona no niĩ ndanetwo black sheep maita maingĩ nĩ ũndũ wa mũgambo and maybe appearance na ndũ na ndũ, na nga accept black sheep ũcio wakwa, because you will spot that black sheep from the many white sheep. I accept it. It is okay. So be yourself, be unique, be your ndũkakerie, don't try and copy anyone, because how you will not be identified. How will you be identified?
And that's a big problem, especially in our Mugithi industry, because sai tuko ndani pale. Let me challenge us. Hata coaches anaangalianga, hata kama hawezi cheza, but anakuambia fanya hivi itaingia, inaingia. So I may not be there yet, but I can tell you for real. Let us challenge ourselves as Kikuyu artists. Most of us are copycats. Hiyo ni ukweli. Especially Mugithi tuna copy.
Si mimi nimesema.
Ni ukweli. Ale unapata karibia kinaga atia, ekiraga atia, ekaga ũguo nginya ũrĩa ekĩra, ũkona mwanake wa mĩaka 18 na arutire rwĩmbo rwa mũgithi na aruta video, no arora ũrĩa ekĩte biũ rĩ, nginya mwĩkĩrĩre rĩ, arageria gũtuĩka Dedan Demathew, nginya kaguo papa na ki nona.
It's okay to have a person you look up to.
Yeah, it's okay.
It's fine. But be yourself.
Be yourself.
Yes.
Develop by copying. You can only develop by you can copy but don't paste. You can copy but don't paste.
We, nĩ mwaigua ũguo? You can copy but don't paste.
Yes.
We, atĩrĩrĩ.
Unaona Salim anaimba ngoma za watu copyright, but hakupaste.
Aliimba kiyeye.
Yes, and that's why sahii Mugithi tunaikulia. Unaona? The same same way. Now let me tell you something else. In the whole world, there is no original music.
There is none.
The only original music ni ile ya tradition, wale wa Mwoboko.
Culture.
Hiyo ya culture. Kila watu wana culture yao all over the world.
Hata wazungu wana zao. But hizi zingine ati za radio hakuna style, hata reggae ni mixture.
Zote ni zilikuja na tukaziembrace.
Yes. Rumba ni Cuban rumba. Ni muziki ya rumba. Yeah, inaitwa Cuba. Hii unasikia Lingala walitoa Cuba, wakachanganya tradition yao ikakuwa Lingala tu na ikashika duniani. Wajua ndekagũtea wakini.
Nĩma.
Harĩ mũndũ ekuita karibu ũguo simple. Ona ndarĩ mwĩkĩrĩre. Ona ndarĩ atĩ kĩ mando indo.
Na
Ekũrũgama handũ gonaine na agacike na kanyita kinya milioni ĩyo. We nawe ũhũrithania anga makari anga kĩ anga kĩ kung'aro kĩ anga ndo mavideo vixen anga kĩ negũte hata ifikishi 10,000.
Makina nako. Kai. Oh, yeah.
Na yeye ule mtu kamte simple anagongea 800,000. So ni luck. Kila mtu ako na nyota yake.
Na so a quick one. If you were to do a collabo with a local, international, alive or past, who would it be?
Locally sasa nataka niseme juu uko hapa.
Kareo, mi Niĩ nĩkĩ ndeka rĩu?
No, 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 takiri mwega kwaja. I even sent you a demo na tukaongea.
Abo tige, abo cokie kĩo.
Na hii usikat. Hii isikatwe. Ikuonea.
Haya.
Mpaka nikakutumia kademo. Then ukafanya nini?
Nilifanya nini yaki? Si nilisikiza.
Hiyo ndio inaangusha industry. Ningependa tufanye mugithi na mtu kama Karibi. Na hena kairitu gokite karangenia getagwo atia?
Gaka
Twĩ nako rĩngĩ, by the way, twacemanirie nako.
Nĩ karĩa njũĩ?
Mũringi.
Mũringi.
Oh, guy.
Kau kairĩtu nako gĩ karaina. Kanaimba.
I would like to involve that girl in my music.
Yes, she's amazing. She was here, ona nĩ arĩ haha sometime Yeah.
I think I saw, yeah. Then Karibi. Na sijasema juu uko hapa juu ni watu na hapana. Hiyo ni ukweli tu.
Azanda.
Si unajua?
Azanda.
Tunaongeanga.
Azanda mwaka.
Ningefurahi sana ningefanya collab na Eric Wainaina.
Oh.
He's a legend.
He is.
Ningependa kutest skills zangu za music na yeye mazee.
Yes.
Ah, naweza furahi sana.
Eric Wainaina, if you're watching or you know Eric Wainaina and you can reach him, please sambaza hii video, sambaza kabisa ndio imfikie, tuone kama tunaweza fanya mambo.
Internationally.
International.
Koffi Olomide.
Come on! Yes!
We, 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 And do you know Koffi Olomide, we want to, we are to do a collab with him, remix ya hii Nitiki.
Si, si, si. Also an Legend. And then, and then
For real, you know, again the same guy Churchill. They play the song on Classic 105.
Na wimbo yako ikichezwa Classic 105, wadugu na wadada, you have made it.
Mimi niamshwa na masimu. Jose, ngoma yako uko juu, Maina wanafurahia ngoma yako, wanacheza hii nini, hii ni noma. So Churchill called me again. Akasema I'm talking to a producer. Remember after Churchill came akachapana teke. Chapa mtu teke pa airport.
Yes.
A year later ndio sasa nikafanyia ngoma. So and then right about then I think it's when they were doing J Blessing, kuna song alimfanyia. Alienda Kongo kumfanyia video fulani ya ngoma inaitwa Nyata Kans. I think Churchill wanted to use that connection ya J Blessing.
Wewe uingie kwa mix.
Kwa Churchill ananijua. Akaniambia, Jose, hii ngoma si mfanya remix na Koffi.
Wow.
Kama unaweza connect ni sawa. Let me talk to J Blessing. Na J Blessing akapigwa, tukaongea. J Blessing akasema ametumia ngoma, Koffi ngoma. Koffi akasema amependa kulingana na venye niliambiwa what he told me.
Yes.
Then kutoka hapo I was to work with a producer called Master P.
I know Master P. I've heard of him. I don't know him in person, but I've heard
So J Blessing was to send me the number.
Yes. And then he did.
Wiki ya kwanza masimu hachukui, akichukua niko busy bla bla mpaka wa leo. Na by the way, song ya Koffi iko tayari, iko tayari tu yani. Iko tu. Ikitaka kufanya tuende.
Ebu chapa kidogo hiyo kitu.
Ya Koffi wataiba.
Wataiba.
Watakopi.
Wacha tutamalizia na wimbo yako yenye ni most recent.
Okay.
Nĩagũtũrĩkĩria na rũu. Otherwise, mtazamaji, thank you so much. I hope you've enjoyed the video. Mimi personally I've learned so much, and I hope you as an artist mwenye unataka kuanza kuimba, I hope you have learned something. Tulisema hapa hakuna kutupa bundles. Hapa ni uji, you learn something, take something home and develop yourself. So guys, remember to subscribe again to Moran Launch. Thank you so much for supporting us and giving us a venue to do these videos. Thank you so much, Tasty Pastries, for sponsoring us again. This is MVP with Karibi. If you have anyone you want us to bring on board and have a conversation with him, please comment hapo down below. And then guys, and then ya mwisho, ya mwisho, ya mwisho kabisa, please go and subscribe to his channel, Jose Katumbidi Yes.
on YouTube. Jose Katumbide, subscribe.
Yes.
Tafuta page yangu Jose Katumbide Facebook, Jose Katumbide Twitter, follow me on Instagram, Jose Katumbide, everywhere Jose Katumbide.
Facebook. Let's support our local talent.
Yeah.
Thank you so much. Akitumalizia na kawimbo. See you next week.
And God bless you so much for inviting me.
And God bless you too.
I'm honored.
Thank you. Yes.
Okay, na collab ikuje.
Itakuja.
Wangare taririkana karũgano twĩ ciana kwarĩ ngamĩra yathiĩte kwĩyũa mbura kanyũmba nĩ kanini ĩkĩingĩria mũtwe mũico ĩkĩingĩra yothe nyũmba ĩkĩmomoka waregwo ĩ Wangarĩ regeka waregwo ĩ Katumbi nderegepa waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie wahota kũmerio ningĩ ũcoke ũtahĩkwo waregwo regeka ndũkaneringĩrĩrie kwĩringĩrĩria mũico no gũtahĩkwo waregwo regeka waregwo regeka waregwo regeka tiwe wa mbere kana wa mũico kwendwo.
Wewe.
Kareke tondũ nĩkĩ kwĩna ke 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 Makurugu soloji wa Jose Katumbide ina waregwo ĩ ũregeke waregwo regeka ũthiĩ ũgacaria kũngĩ waregwo regeka gũtirĩ wairegi ũtũire waregwo regeka gũtirĩ wairegi ũtũire.